WASIA na hiba na wakfu inahusiana mtu mmoja mwenye mali, na huyu wakati anafanya hiba na WASIA na wakfu ntakiwa yeye yuko hai. WASIA, mtu anatoa WASIA kama mimi nitakufa, fanyeni hivi hivi hivi, jengeni hivi hivi hivi, sadaka yangu. Hii inaitwa WASIA. Na anatoa WASIA mtu katika kitu ya sadaka na khairi, na sheria imeweka kiwango maalum, asizidishe robo au thuluth, yani asitoe mali yake 50%, sheria imekataza.
Tayib.
Maana mzee wewe una milioni 200, utakutoa milioni 100 sadaka, sheria imekataza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamkuta Saad radhiallahu anhu, akamwambia, Mtume wa Allah, alikuwa anaumwa Saad, mimi mali yangu yote baada ya kufa natoa sadaka yote. Mtume asema hapana Saad, usifanye hivi, utaacha watoto wako baada ya kufa wewe maskini kuombaomba watu, haipendezi, usifanye hivi. Asema basi Mtume wa Allah, mimi natoa 50%, nusu mali yangu. Mtume anasema bado nyingi. Kasema natoa rubu, natoa thuluth. Baka sema Mtume sallam thuluth bado ni nyingi, lakini toa thuluth. Ulama anasema Mtume thuluth amekubali, lakini anasema bado nyingi kidogo. Sasa bora mtu atoe WASIA katika mali yake robo, yani mali unagawa sehemu nne, natoa moja. Mia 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 kutoa mali haifai, kutoa 50% haifai, 40% au asilimia thuluth haifai, yani sehemu tatu moja. Ni WASIA. Mzee hawezi kutoa WASIA kwa watoto wako anarithi. Huyu mimi mtoto simpendi, asinirithi. Huyu mke wa pili mimi aniudhi, asimrithi mimi. Sheria haisikilizi. WASIA tu inakubalika mambo ya mali ambaye chini ya thuluth au thuluth au rubu.
Mashaallah.
Lakini watu wanarithi mzee hawataki WASIA. Mtume katika hadithi anasema sallallahu alaihi wasallam, ala la wasiyata liwarithin fa inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqah. Mtu anarithi hahitaji WASIA kwa babake, tayari Mungu ashagawa kila mmoja haki yake, isipokuwa mtoto hawezi kumrithi baba yake kwa A na B. A kasababisha yeye kumuua baba, amesababisha kumuua baba maksudi ili abati mirathi. Huyu mtoto kama amethibitika hairithi, kama mzee amefariki au hajafariki harithi tena. Ya B ya pili ilikuwa amertadi, ametoka katika Uislamu. Lakini yeyote asi akamuudhi mzee, madamu mtoto wake hana sifa mbili hii, atamrithi. Hii inaitwa WASIA. Ama hiba, hiba ni lugha ya Kiarabu, maana yake zawadi. Mimi niko hai, nataka mali yangu nitoe, nimpe zawadi, gari, mtu yote anapenda. Na ulama wamekubali zawadi, mwingine inaitwa ju'l. Ju'l, hiba, wote ni zawadi. Lakini umeweka sharti fuqaha, huyu mtu anatoa zawadi yake, anatoa katika mali yake zawadi, lazima akili yake iko timamu.
Aiwa.
Kama amechanganyikiwa hawezi kutoa zawadi. Ya tatu, wakfu. Wakfu vile vile ni sadaka ya maiti kabla hajafa, anasema yuko hai, amejenga hii wakfu yangu mimi. Wakfu inakuwa mtu ishatoa wakati yuko hai. Sasa hii kitu wote ni sadaka, lakini kila mmoja ina Huwezi zawadi kuchanganya na hiba katika wakfu, na wakfu huwezi kuchanganya na WASIA.
sheria zake.
Lakini wakfu na WASIA huwezi kushirikiana. Kama toa, maana toa WASIA mimi nifanyeni wakfu, inaweza inajumuika WASIA na wakfu. Sasa WASIA na hiba na wakfu, hivi sheria wamesema kitu tofauti, hahusiani, watu ntakiwa wasichanganye kitu hii. Naam.
Katika hiba Sharif, katika hiba, je, unaweza ukaweka watoto wako wote ukawapa hiyo hiba zawadi?
Ukasema basi na nyumba karibuni sasa karibuni zinafika 200. Hao nikija kufa hapa itakuja tatizo hapa. Wacha niwape hiba zote bila kubakisha mali hata kidogo ya mirathi. Sheria inajuzu ukasema yote nitoe hiba. Yani niwape zawadi, mtoto wangu huyu zawadi yako nyumba 7, mtoto wangu huyu hapa zawadi yako nyumba 10, mpaka huna chochote cha wao kukurithi.
Naam.
Utaratibu wa namna hii sheria inaweza kuruhusu?
Alhamdulillah, naam, shehe wangu inaruhusu sharia baba agawe mali yake yote kwa ndugu watoto wake. Sheria imekubali, hajakataza. Na hii hawezi kuita wirathi, maana mzee wenyewe yuko hai, inaitwa hiba, zawadi. Lakini sharti yake moja tu, afanye uadilifu.
Hapo naam.
Imekuja hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume kasema, kaja mtu kwa Mtume kamwambia, Mtume wa Allah, nataka leo ushuhudie, nataka nimpe zawadi mtoto wangu. Mtume amekubali. Baadaye akasema, zawadi hii unampa mtoto wako na wengine ushampa? Asema hapana. Asema mimi Mtume wa Allah siwezi kushuhudia kitu ni dhulma. Baadaye Mtume akasema, ittaqullaha wa'dilu baina auladikum, mchaeni Mungu kina baba na mama, mfanyeni baina watoto wenu udulifu. Kama udulifu anagawa zawadi kwa watoto wake udulifu, hamna shaka, sheria haijakataza. Imana anagoba yeye baada kufa watavurugana, amgawie, sheria hajakataza, lakini afanye udulifu kabisa. Naam.